Kaka samahani, bila shaka ni rafiki yake Muba.
Unamuulizia Muba nini?
Na shida naye namhitaji Muba.
Unajua, sikiza sister. Leo na siku ya tatu hii sijamuona Muba maskani. Alafu unakuja unamuulizia Muba, unamuulizia Muba tu ujue. Oa. Muba yenyewe kwanza ananichanganya ujue, na siri zake za mapenzi ujue ananichanganya. Oa, sikiliza. Kama huna stori za kuongea na mimi naomba uondoke. Unanisikia ninachokwambia? Kama huna yani stori zote za kuongea na mimi nakwambia, naomba uondoke. Toka!
Vichochoroni maskani wamejiweka, wanasokota mibange wanaivuta, kama masela siku zote wanagaba. Kwetu Swahili ugomvi kila kukicha, kwetu Swahilini kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no
Habari sasa jamaa.
Salama.
Dada, sura yako kama sio ngeni.
Mimi.
Eh, ndio wewe. Tuachane na hayo. Mimi sio mwenyeji sana katika huu mji. Nipo hapa katika huu mji kwa sababu ya uwekezaji tu. Lakini kuna siku moja nishawahi kuona na binti mmoja white hivi.
Wait.
Yule binti mimi ni mdogo wangu.
Patrick yo.
Huyo huyo, huyo huyo.
Kaka, sikiza nikwambie, huyo msichana namwongelea hapa kashaondoka, hayupo kabisa.
Mimi najua kinachokusumbua dada yangu wewe ni hofu. Usije ukanisi labda mimi ni mtu mbaya. Mimi ni mtu mzuri kabisa. Na huyo ni mdogo wangu kabisa kabisa, ila alinipotea kwa muda mrefu. Si unajua watoto wa kike nyinyi mkiwa mnamtumwa tumwa sana nyumbani, mnakuwa na mambo mengi, mnaamua tena kukimbia nyumbani. Lakini ni ndugu yangu kabisa wa damu. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Endapo nitakapomuona, yaani kile kitendo tu cha kumuona, nitakupatia zawadi nono.
Kubali. Kubali.
Hem, tuondoke.
Sio kwa ubaya.
Wewe unakubali zawadi, unamjua yule?
Zawadi nono.
Zawadi nono, kuna jela shoga yangu. Nakubali kubali tu mtu umjui maana zawadi nono. Acha mambo yako.
bala paka inaniuma sana. Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu, tafokolewa kesi tuletee kwetu.
Halo, habari mami. Kwema tu, uko poa? Ah, mi niko fresh, nimekumisi. Nimemisi chakula chako, nataka unipikie chakula kizuri. Nimemisi chakula chako, nimekumisi na wewe pia. Kama baada ya nusu saa hivi nafika hapo. Nimekumisi pia mama. Na okay, I love you. Na poa. Yeah.
Huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili.
Unajua, tokea hii dunia imeumbwa au tokea nimeanza kuliona jua, sijabahatika kuona mwanamke mrembo na mzuri kama wewe. Ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Samahani, sikufahamu na unifahamu. Haina haja ya kujua jina langu.
Sio mbaya tukafahamiana. Unajua, mimi na wewe wote ni binadamu, na sio mbaya mimi na wewe tukafahamiana. Huoni ajabu Zumba wa Mazumba leo kapiga magoti mbele yako, kwako ndo mara ya kwanza. Kwa ningependa kukufahamu hata jina tu.
Haina haja ya kujua jina langu, sema shida yako.
Sawa, acha mimi nijitambulishe. Naitwa Zumba.
Koma! Mtu mwenyewe mchafu hata ueleweki. Unakuja kunishikashika mimi. Tena ukome. Hiyo mwanzo namsha kunishikashika mimi. Tuondoke.
Oa, vipi man?
Zumba unaniangusha mwanangu. Alafu wewe unazalilisha namba ujue. Ile rangi tu mwanangu, kwani vipi?
Anakuchanganya nini sasa yule?
Sikia Ibilisi. Siku zote yani ndege mzuri huwa hapigwi na jiwe lenye kuumiza, ila tu huvutiwa kwa kuwekewa mtama au mchele. Ipo siku tu atajaa kwenye mfumo.
Ya, au sio?
Muda utaongea.
Kwetu Swahili, maisha yetu jamaa. Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili.
Wewe naye unajua unajiendekeza. Kila saa kuonja maharage unaonja hivyo, ingekuwa nyama ingekuwaje mtoto wewe?
Ushaanza nawe mama. Ah, mtu asionje.
Sasa hizi. Salama.
Atatujazia chooni.
Wewe naye mengine hata ya kuhusu, pika tule, njaa inaniuma mimi.
Niseme ukweli? Ah, muda wote chooni yeye.
Kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama. Huku
Sasa hizi. Salama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kuna mtu huko.
Kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama.
Huyu naye mfupi kama kikombe cha kahawa. Kunya kunya tu. Ovyo. Wewe unajikuta nani? Mtoto mdogo soka nyumbani kamsaidia mama kuosha vyombo na kaza kushindana na watu wazima.
Kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama. Huku kwetu bala, kwetu bala, huku kwetu Swahili, huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa, kwetu Swahili, huku kwetu mama, huku kwetu Swahili, mama, huku kwetu mama, kwetu Swahili.
Shida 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 zifanye siku ya nyota.
Cheupe njoo basi cheupe vipi babu? Mtoto kiume anakuwa mweupe namna hiyo, una uzuri wa kopo. Shangazi wewe.
Asalamu alaykum.
Sogea hapa sana kitu gani babu?
Sawa.
Wasalamu warefu, sema warefu kitu gani wewe? Kwa hiyo mwanangu wewe ndio mtoto wa kiume mwanangu. Lijali yani. Yaani wewe ile ile mangu gingili ngao ubishi ya uni sio?
Ndugu yangu, kwani wewe unalajana na mimi? Maana sielewi unachokizungumzia. Bwana, hebu niache niondoke bwana, sitaki maneno na wewe.
Wewe. Oya. Usitake nikuchafue mwanangu. Sasa hivi mwanangu dakika 0 tu mwanangu nitakuharibu yani. Dakika chetu tu babu nitakuharibu. Alafu umesikia? Kitambo kishenzi mwanangu kuona damu ya mtu yani. Kwa sasa hivi mwanangu nitamwaga damu yako. Unaelewa sijui eh? Na usichokijua yani. Nilipiga watu 250 kwa mkono wangu mmoja. Kwa hiyo chawa kuku tu mmoja wewe mimi unisumbui. Shangazi wewe.
Sio mimi.
Unasemaje mama mtu? Oya. Kwa hiyo mwanangu wewe ndio kidume yani. Demu wangu mwanangu unamtongoza yani. Afu unajua kabisa kama yule wangu mimi ndio nani ya demu wangu, si ndio? Wana respect kishenzi and salute wanampa. Kwa hiyo kolo mmoja tu mwanangu mbugia mbugia kutoka Mbwinde kwenu huko Sweka, unakuja pale mwanangu, oh, unaenda kumpocha mama mtu, si ndio? Wewe kidume yani. Kinasimama muda wote hivyo ndi ndi au sio? Oya. Oya. Nitakikata mwanangu yuko mwanangu nikachemshe supu. Umeelewa eh? Oya.
Sio mie.
Unasemaje?
Ndio baba.
Alafu mimi nikiongea kitu sema tawile.
Tawile.
Kwa sasa hivi mwanangu yule ukutana naye sehemu yoyote wewe. Muone kama vile ni malkia.
Tawile.
Ukimwona umuone kama nani? Ni malkia. Na kama mfukoni una vidusko nini nini unajisachi unampatia yani bila ubishi. Iwe amekuomba hajakuomba, wewe ni umpe, niyo ni sheria. Umeelewa eh? Haya pita hivi. Kwa rudi kwanza. Kuna nini wewe?
Humu hamna kitu humu. Hamna kiswaswadu humu tu humu ambacho hakiwezi hata kukusaidia. Hiki kitakusaidia hakiwezi kukusaidia.
Emlete hapa. Lala fresh unasoma babu. Naenda hivi.
Wewe unasoma.
Pita hivi babu.
Sawa.
Amka tembea.
Bwana sikiliza nikwambie. Ah, basi.
Mimi kuna jambo linanisumbua sana.
Jambo gani hilo mdogo wangu?
Bro, kuna mshamba mmoja anaitwa Zuchu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue, Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue, Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Nadhani unamfahamu.
Unaongea mimi oh?
Njoo hapa.
Shamunya hapa. Ah! Nachokulu yule ni baki bwana. Sa
Njoo hapa.
habari leo. Ukwema eh? Mwanangu 45 kipinta sita.
Bro, Zuchu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndo mimi bwana, nimba ile nyimbo Amanda, Amanda, mwana Khadija Kopa, ndo mimi kutoka Malikopa, basi Zuchu ndo mimi.
Oa, tulia basi.
Bro, Zuchu amekuwa akininyima raha mimi. Mdogo wako sina raha. Nashindwa najifungia ndani tu ni kwa sababu yake huyu.
Ndio ana amani huyu kutokana na ilivyotoa ile Amanda.
Oa. Hebu nisikize basi mara mbili.
Haelewi huyu.
Hebu niangalie vizuri. Unaifahamu vizuri sura?
Najua bwana, naikumbuka.
Unaijua vizuri? Unajua tulichokufanya? Sasa sikiliza. Endapo utaendelea tena kumfuatilia mdogo wangu, nitakuja kukufanya kitu ambacho haujawahi kufanya katika maisha yako. Sawa?
Baridi baridi mwanangu. Oi, oi, oi.
Sasa sitaki vitu vingi viendelee. Unapochafua hali ya hewa na wewe utachafuliwa. Ah, potea.
Mwanangu nisikize nikwambie, mimi sitishiki saa na najulikana peji langu mimi bovu saa muda wote na muja.
Ona msana mimi au?
Mwanangu mbona unanipiga kofi bwana? Hapa nilipo mwezi mimi na mimba miezi 9 bwana, nitakuja kuicha barakoa.
Iwe miezi 9 au miezi 12. Mimi nitaitoa hivyo ilivyo. Ah, potea.
Ovyo.
Potea. Bado.
Mwanangu mimi wewe mwanangu.
Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu tafokolewa.
Shauri tu kwamba nimsamehe yule bwana, naye anaenda ndani mbwa huyo. Tunaelewana? Sasa naomba unielewe. Tusipotezeane muda. Acha niende nikawahi jambo langu.
Basi baba, nenda. Maana mwenyewe nilikuwa niko miongoni mwa hao watu wa kukushauri usijaribu kufanya chochote. Lakini kama ndio hivyo, kila atakaye kushauri utampeleka jela. Basi baba, nenda.
Oktoba tunatiki.
Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu tafokolewa, kesi tuletee kwetu. Haya maisha yetu, tunaishi peke.
Ni kweli yule mimi ni rafiki yangu, lakini hata anapoishi mimi sipafahamu. Mara nyingi tunakutanaga tu saluni kwa Mazuu.
Basi sawa. Ila tu mimi nahitaji uwe unanipa information yake yani. Huwa anapendelea kwenda wapi? Ni njia zipi huwa anapenda kupita? Ili mradi niweze kumpata kirahisi yani.
Mara nyingi hupenda kupita njia ya vichochoroni, hususan ile njia ya mnarani. Kwake huona ni nyepesi kufika saluni kwa Mazuu.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa.
Vipi, una tatizo lingine?
Hakuna.
Alokuleta na kukataa, umechaila kuna kwetu tunalala njaa, masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndana kukataa.
Yaani licha ya kumuonesha hisia zangu kwake, lakini hajawahi kunijibu chochote.
Oh, najua inaumaga hiyo.
Yaani inauma sana, sio kidogo.
Ila pole sana mwanangu, usijali. Ila ndo ukubwa uvumilia, utampata tu.
Ni yeye.
Kwetu Swahili, mama, huku kwetu mama, kwetu Swahili.
Demoni, demoni, inde. Mo. Vipi kwema?
Ah, kwema vipi?
Mimi wasiwasi na ule kutoka huko.
Macho tu macho, yani master.
Aya! Ovyo. Lakini mimi na wasiwasi saa haja kusinyeta kwa.
Anaanzaje kunishenyeta? Nina tatizo naye? Sina baya naye lolote. Anaanzaje kunishenyeta? Sema tu hofu yangu kwa sababu kitambo sana alipotea yule mtu. Kwa hivyo muone, nimeona kitu kama cha ajabu fulani hivi.
Pole bwana. Mimi kajua kidogo kapita.
Hamna, hajapita hapa, amani tu nimeutunza huu.
Basi tuachane nayo saa. Hilo limepita saa. Hilo mwanangu kuna dharura saa. Juzi kati hapo kupita mtaa pili mwanangu. Nimekutana na Kigoma.
Ehe. Hapo nilikuwa napataka. Huko kote uko papa zunguka zunguka. Wewe mwanangu kunificha mimi wewe. Wewe mwanangu kunificha mimi Kigoma? Eh? Wewe umeshindwa kunipigia hata simu kidogo bwana mwanangu kuna Kigoma huku unanikataa. Wewe mwanangu umeanza kunikataa. Wewe unajua kabisa mimi napenda UTI, napenda chini. Wewe mwanangu kunificha mimi wewe.
Nisikilize saa. Vitu vingine vinakujaga kidharura tu saa. Na ile ilitokea dharura mimi kupitisha mchonyo wangu saa. Nikakutana na Kigoma, nikaona Zuchu hapa hapa. Nikataka kubambia, nikabambia, na mwanangu mwaka tumebambia sana mwanangu eh. Na kila hivi UTI hivi.
Kinachoniuma umenificha. Wewe unanificha Kigoma. Unajua mimi napenda UTI. Wewe unataka dawa nani akatumie kwa hospitali? Alafu hizo dharau zako sipendi. Wewe unakufanya hivi kwamba mimi natuma mate au?
Ndio.
Oya mwanangu wewe umelianzisha, mimi namaliza. Sema nini? Baridi. Zeda akatumie peke yako hospitali. Fresh.
Una lolote kama umenuna?
So imenuna, mimi nimekumind, nakumind leo mpaka kesho.
Mate. Huyo mo we ng'ombe. Bwana, una lolote miwani tumechomoka kama kadu. Lope, toto la kwanza la kiume lina nuna. Wakinuna tisoma konde weza kwa tupa hivyo saa. Tunasambaza mchoyo tu saa.
Alokuleta na kukataa, umechaila kuna kwa tunalala njaa.
Uo ulofa na uo mama uo Mario.
Masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa.
Hii sio mara ya kwanza mimi nawe kukutana. Na mara kadhaa nishakwambia. Na nimekueleza hisia zangu. Lakini cha ajabu hutaki hata kunielewa hata kidogo yani. Hivi kwa nini hutaki kunipa hata serusi ya sekunde ukanielewa? Alafu nikwambie tu kitu yani. Yaani Muni akipenda yani anapenda kweli yani. Huwazingue hata mara moja yani.
Hizo kazi yako. Niachie mimi na mudu huyo.
Tuondoke. Tuondoke kaka. Huu siku yake muda mwingine bado. Tutamrudia siku nyingine.
Awe mwenzetu vipi? Mbona hai hai, kuna nini?
Mungu wangu nisaidie mimi da.
We Suzi, kuna nini?
Jamani, amerudi.
Amerudi nani? Nani amerudi?
Young Master amerudi.
Toba.
Young Master amerudi. Nimekuja kuwapeni taarifa.
Huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama. Ah, huku kwetu bala, kwetu bala, pake na nyuma sana. Ah, ndo maisha yetu.
Hivi yule jamaa ni nani? Na anaonekana mgeni kwenye mtaa eh? Anathubutu vipi kutoa panti kama vile mbele yetu? Na ushajua kabisa sisi kwenye kazi tunafanya kazi, hatulembeshi, hatuchekeshi.
Yule jamaa anaitwa Young Master. Ni mzaliwa wa hapa hapa yani. Kwa kipindi kirefu sana alikuwa hayupo hapa. Kwa ujio wake ule zaidi shahidi kuwa amerudi kitaa.
Oh, amerejea kitaa. Nadhani shairi basi amefuata kifo. Ndipo atakaponijua kama mimi ni Feno au Badman Killer.
Sikia Feno. Yaani sasa hivi hatutaki kufanya hivyo kabisa. Sasa hivi tunataka tudili na yule mwanamke tu.
Ah, yule mwanamke anahusika vipi? Eh? Yule ndo ameatimba. Inabidi tumfuatilie tujue nini cha kumfanya yule. Anahusika vipi sasa yule mwanamke? Ah.
Wakila. Kwa hiyo unasikiliza nini mimi ambacho ninachokizungumza au unajiamulia wewe mwenyewe tu yani?
Okay, sawa. Hiyo niachie mimi. Nitajua nini mimi cha kumfanya.
Huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama. Ah, huku kwetu bala, kwetu bala, pake na nyuma sana. Ah, ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usi
Hivi shoga yangu ile mama Aisha kakupa hela yako ya mchezo? Kanipa wapi? Sijapewa mie. Hey, nahisi anijui shoga yangu. Nakwambia hivi, umo ndani kama TV zima, kama mlango funga, twende. Sina cha kufunga mlango wala kuzima TV. Tunaondoka hivi hivi shoga yangu. Kumbe hujapewa?
Sijapewa shoga yangu.
Twende shoga yangu.
Nilijua mtasema semeni. Mwanangu 45 kipwito Samu wa ukweli. Mambo.
Oa sikiliza. Oa leo ukileta tofauti tu mwanangu na kuzingua mwanangu. Oa ukileta noma tu mwanangu leo nakuzingua. Mimi sio mnyonge kihivyo, umesikia wewe?
Nisikilize saa, mimi sijaja kisiari bwana, sijaja kiugomvi saa, mbona njua kama Zuchu tu. Yes, sina kaba saa, na hivyo unavyoniona hivi nina jambo.
Oa sikia mwanangu, mimi tarabu zako nishazichoka mwanangu wewe. Sikiliza mwanangu. Hizo habari zako za kike mimi nishazichoka mwanangu. Mwanangu mimi nakupasua mwanangu, utanipa kesi mwanangu.
Nisikilize kipwito saa, mimi nilikuwa nataka kukwambia saa, mimi nilikuwa nataka kukwambia kwamba kitani saa mbabe kashapatikana bana, maana wewe unamezidi kunionea tu kila siku nagusa nchonyo gusa nchonyo. Safari kuna kiumbe iko kinaitwa Young Master.
Nini wewe?
Nakwambia kuna kiumbe kinaitwa Young Master huyo, huyo ndo master. Huha!
Kwa hiyo nataka kuniambia Young Master karudi, si ndio?
Young Master karudi, sawa, na nawasambazia utamu kila kona, sawa. Yoyote lo pale tugusa sisi, sawa, lazima naye atachenyentwa. Hilo tu.
Oa, sikiliza mwanangu. Unayosema ni ya kweli au unazingua?
Official, sawa. Zenyewe mwanangu kipwinto zenyewe hizo, sawa. Shusha lo minogopa.
Asepa.
Sijapata bahati ya kumuona, ila taarifa zake zimeenea mji mzima. Inawezekana mwamba amerudi.
Young Master amerudi. Sasa unafikiri nini kitakachokuja kutokea?
Hapa nilipo mwanangu, akili yangu inaelekea nahisi kuganda. Unajua mara mwisho tulimfanya nini?
Sasa sikia, kuanzia sasa jiandae kwa lolote, maana yule ni adui yetu.
Sawa, hii ni vita na tutaendelea kupambana kwa sababu tumeianza, inabidi tuimalize. Wewe usinipotezee muda, nipe simu hiyo. Una kingine ulichokuwa nacho?
Sina.
Lete.
Sina.
Sasa ukipiga kelele nitakupiga mbanzi huo, utalala maisha yako yote.
Kumbe bado hujaacha tabia yako. Hebu naomba potea kabla sijafanya kitu cha ajabu.
Asante.
Pole sana. Wewe ni mtoto wa kike. Usiku huu umetoka wapi na unaelekea wapi?
Natoka kwenye shughuli, naenda nyumbani.
Sawa. Twende nikusindikize.
Kuna masela kila unapopita, vichocholoni maskani baba.
Vipi, umemwona mdogo wako? Sikia, maisha yapo hivyo, binadamu tunategemea. Mimi nikwambia kitu kimoja tu, nafurahishwa sana na matendo yako dhidi yangu. Hata ulivyonipiga siku ile, mimi pia nilifurahi, kwa sababu wewe unalinda na kutetea maslahi ya mdogo wako. Zumba, yule ni mdogo wako, mtoto wa kike mwenye umri na lika kama mdogo wako, uweze kumchunga kama unavyotaka kumchunga wewe. Ndugu yangu, Waswahili wanasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu, hasira za mkizi furaha kwa mvuvi. Aliyetupa ndoano baharini hakunufaika na samaki, lakini mtu aliyopita tu kando kando ya bahari alimkuta samaki mkubwa akiwa zoful hali. Je, nani anastahili kumpata samaki? Yule alitupa ndoano na kudharau, au huyo aliyopita kando kando na bahari akamkuta samaki akiwa dhoful hali? Kuna kitu cha kujifunza hapo. Zumba, machaguzi ni yako, kuchagua ama kutokuchagua, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Sina shida na wewe wala sina shida na mdogo wako. Mapenzi yangu ya dhati ndio yananifanya niwe hivi hivi nilivyo. Hii jamii yote hii inaonitazama na kunizunguka, acha nione mimi chizi, acha nione mimi taila, lakini mdogo wako nampenda sana.
Oh, sikia mbusi. Macho macho. Linda kichogo chako.
Ni kweli kama nisipolinda kichogo changu, huyu jamaa ataniangamiza kwa uvivu wa kutokufikiri.
Alokuleta na kukataa, umeacha ila kuna kwa tunalala njaa, masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa. Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili,
Wasichana, safari ya wapi?
Umguu ulikuwa kwako shoga yangu. Vipi tena, mbona jioni kama hii ya wapi?
Shoga yangu mimi hapa nimevuruga, unavyoniona nimechanganyikiwa. Yaani hapa birthday ndio ipo njiani unavyoniona. Sielewi. Si unanielewa? Na wewe vipi?
Shoga yangu usijali, ondoa shaka kuhusu hilo. Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Mbona tunatamba nayo?
Shughuli tunatamba nayo.
Shoga zangu, shughuli zenu najitoa. Tena nachanganyikiwa kama chizi, lakini nyie sijui yani shughuli zangu mimi kwa nini nakuwa nyuma nyuma kama panzia. Kama mguu ulikuwa kwangu, basi tuendeni tukadai hela ya vijola, maana mimi nishachanganyikiwa, siwezi kukaa nyumbani saa hizi. Sijui mnanielewa.
Wewe tena. Haya, tuongozane.
Niambie mdogo wangu.
Poa.
Uko poa? Mambo anasemaje?
Safi.
Hapo leo nimekuandalia. Yaani leo nimeingia mwenyewe jikoni. Nimekuandalia.
Wow.
Unajua nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Mambo anasemaje?
Safi.
Sawa.
Yeah.
Fresh. Sasa kuna jambo nataka tuongee. Sawa? Mambo haya mawili tu. Hususan kuhusu kwenye familia yetu. Unajua sisi tuko wawili. Kama mambo yako kwa mawili na sisi tupo wawili. Nikitoka mimi unafuata wewe. Kwa hata kwenye madaraja pia kwamba mimi sipo basi wewe inabidi ufanyaje? Ukaze hiyo hicho kitu. Sawa? Kuna kitu ambacho sipendi, unajua. Hususan kwa jambo hili ambalo linanikera sana. Hili la wewe kwenda uswahilini ama kuwa na maisha ya uswahilini. Unafatana na watu wa uswahilini. Unaishushia heshima familia yetu.
Kwa hiyo kaka, kunaendelea chote hiki chakula kwa ajili ya kunisema na kunisimanga kweli?
Sina maana hiyo. Nakupenda na sitaki uharibikiwe. Alafu sisi tuna daraja kubwa. Unakuwa na watu ambao hawana maisha ya aina yoyote. Kila siku kaa tu vijiweni, umbea, kufanyaje. Yaani haina heshima kwenye familia yetu.
Sasa sikia nikwambie, naomba uniache na maisha yangu, niishi nitakavyo mimi, msinifuatilie.
huku kwetu Swahili, huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa,
Ah, Msezi Mwakatobe.
kwetu Swahili,
Na kuona unang'aa.
Sitaki kuamini ndo mzee yule yule anayekupendezesha hivyo au kuna mwingine? Unajua nikwambia kitu? Wewe unafeli kitu kimoja. Kwa nini bado unaendelea kumng'ang'ania mzee kama yule? Mzee kama yule, show za usiku anaziweza kweli? Kimoja chali. Njoo kwa vijana kama sisi. Damu changa. Unafeli wapi?
Hivyo Samu, una akili kweli wewe? Eh? Nakuuliza una akili? Hivi ndio ulichonisimamishia hapa? Utanipa nini wewe? Eh? Alafu nisikilize nikwambie, huo umalaya wako huko tena ukome. Si unanielewa eh? Eh? Hivi wewe huo umalaya wako umekufanya mpaka kile kigenge chako umekifunga kwa sababu ya umalaya wako?
Utakuja kujilaumu baadaye. Kama swala la genge, nimebadilisha tu biashara, sijafilisika la nini. Sinaona bado napendeza, naishi, nipo sawa. Hebu njoo kwangu bwana, acha masiala.
Eti sasa nisikilize nikwambie, huyo mzee mimi ndo tamu yangu. Huyo mzee mimi ndo usingizi wangu. Sijui unanielewa eh? Sasa wewe endelea kukana kile kigenge chako na sasa hivi utabaki na pilipili tu gengeni. Nyo.
Usije kwetu tafokolewa, kesi tuletee kwetu. Haya maisha yetu tunaishi peke yetu, wakishua usije kwetu watakufukua. Haya maisha huku kwetu Swahili, huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa, kwetu Swahili, huku kwetu mama, huku kwetu Swahili, mama, huku kwetu mama, kwetu Swahili.
Ehe, kuku wa kizungu. Haya, unaenda wapi?
Mama Zuu, mguu wangu huu nilikuwa nakuja kwako saluni.
Shoga yangu, mimi saluni nimefunga. Yaani hapa unavyoniona nina safari zangu, mimi tena nirudi nyuma nikafungua saluni. Mimi siendi kufungua saluni bibi wewe. Upo?
Mama Zuu, saluni sio kwa ajili ya kusuka, na jambo hili nataka unisaidie.
Haya, sema jambo gani hilo?
Kuna mkaka fulani hivi namuulizia, mfupi, mweusi, anapenda kunywa kunywa hivi yani.
Tulia hapo hapo. Yaani usimalizie. Unajua nani huyo? Young Master. Upo shoga yangu?
Usitaki kuniambia Master amerudi?
Kwani wewe hujui kama Young Master amerudi?
Mimi sijui.
Bibi amerudi Young Master mtaani, yuko rere rere, nakwambia hajapoa, yupo hivi.
Usitaki kuniambia na wewe Young Master unafahamu?
Young Master mtoto wa mtaa huu mimi simjue.
Sasa Tinti, huyo Young Master tusimfahamu sisi. Kazaliwa mtaa huu, kakulia mtaa huu, atakosaje kumjua? Haya, elezea shida yako.
Kuna jambo alinisaidia, nataka nionane naye ili niweze kumpa shukrani.
Haya, nitakusaidia.
Niambie ndugu yangu Kipombogo. Eh? Halima amefariki? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wasichana, safari ya wapi?
Umguu ulikuwa kwako shoga yangu. Vipi tena, mbona jioni kama hii ya wapi?
Shoga yangu mimi hapa nimevuruga, unavyoniona nimechanganyikiwa. Yaani hapa birthday ndio ipo njiani unavyoniona. Sielewi. Si unanielewa? Na wewe vipi?
Shoga yangu, usijali, ondoa shaka kuhusu hilo. Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Mbona tunatamba nayo?
Shughuli tunatamba nayo.
Shoga zangu, shughuli zenu najitoa. Tena nachanganyikiwa kama chizi, lakini nyie sijui yani shughuli zangu mimi kwa nini nakuwa nyuma nyuma kama panzia. Kama mguu ulikuwa kwangu, basi tuendeni tukadai hela ya vijola, maana mimi nishachanganyikiwa, siwezi kukaa nyumbani saa hizi. Sijui mnanielewa.
Wewe tena. Haya, tuongozane.
Haya shoga yangu, niambie jana ilikuwaje jana?
Dada, Shasa mjinga yule jamani.
Wacha kafanya nini tena?
Mtoto mshenzi sikutegemea. Nimemkuta jana kichochoroni na kibabu.
Lakini siku hizi wazee ndo wanatoa hela. Si unaelewa? Wazee ndo
Yaani shoga yangu, huu umbea mimi utaniua. Hey. Yaani umbea utaniua Mazuu. Hey.
Yaani shoga yangu ulivyotoka na huko heka heka zote hizo mpaka unataka kuvunja mguu kwa sababu ya umbea. Shoga utavunja miguu kwa sababu ya umbea ndugu yangu.
Yaani shoga yangu nina umbea wa moto. Nina umbea wa moto shoga yangu, ndio maana nakwambia utaniua. Hey.
Shoga yangu mimi ndo mkubwa wa umbea. Hakuna mtu yote asiyojua pa Mama Zuu nani. Mimi tena ni ukose uombea? Hebu nipe umbea wa moto.
Awe shoga yangu. Hey, nimemkuta huyo bwana shemeji na mshangazi. Hey, yaani hey.
We, shemeji yako gani tena huyo ndugu yangu eh?
Si huyo Shedafa.
We unasemaje?
Ndio maana nikwambia umbea huu wa moto.
Shedafa huyu mwanaume wangu mimi. Mtu wangu mimi Shedafa. Jamani. Hivi Shedafa anakosa nini kwangu mimi eh? Kila kitu nampa, shida nini? Mpaka naenda kukutana na hao mashangazi. Ananiacha mimi kitoto cha 2000, anaenda kufuata mama miaka 80 kweli? Sasa sikiza nikwambie. Naona huyu mwanaume ananiletea mimi ufilauni. Twende huko huko. Twende.
We Mazuu wewe, si ufunga kwanza ofisi.